Luo Nyanza, niliwaambia hapo hamuna kiongozi, hapo hamuna kiongozi kabisa, na tukubaliane, tukubaliane. Niko kwa hiyo mada ya abduction. Ukiona mtu yoyote, ukiona kiongozi yote saizi ana support Ruto, na tunajua vizuri Ruto ile mambo anafanya, ujue huyo apendi wa Kenya. Juzi Raila alikuwa analia, mimi nikasema wacha tu aongee imtoke, lakini deep down Raila anajua hata hiyo building ambayo Wakenya wanaabductiwa wanapelekwa, because Raila ako close sana na Ruto. Ingine leo tumeona Gachagua akisema kuhusu a cousin of a very senior most politician, na tunajua vya senior most politician ni nani hii nchi. Obvious tunajua ni Ruto. So Ruto ako all behind this abduction. Kanja ajui kitu, polisi wajui kitu. Mi Kenya naweza uliza wa Kenya, tunafaa tushikane sisi wote to create call center sisi wote. Abductors wacha tu abduct hata sisi, ndio huyo Ruto aliye hata yeye kwenye yako. Si wa Kenya ndio sasa tunafaa tujipatie security. Tusikubali kupewa security na watu wanatu abduct. Mimi ndaambia hivi watu wa Luo Nyanza, tafadhali, for now nimeona mko na viongozi likes of Babu Owino, kiongozi anafikiria. Wachaneni kufuata kina Oburu, kina Raila. Raila hata anafaa kwenda two terms akienda AU, of which hataenda two terms hizi ako 8 years, atafikisha hiyo yuko mbele, ataweza? Si atakuwa analala kwa meza? Ataweza? Hawezi. Two terms hawezi. Two terms hawezi. Fanya calculation, 8 years na two terms, hiyo ni miaka ngapi? Term moja ni 4 years. Nyinyi wacheni nyinyi yenu. Mimi wacha niambie Rigathi Gachagua. Tafadhali Rigathi Gachagua, umesema unajua hiyo building mahali iko. Tafadhali tuambie hiyo building iko wapi, tuende tufanyie wale watu team building. Sisi watu hapa Kayole na Soweto tunaweza. Nilikuambia wale watu wako na sura mzuri hii Kayole ni mimi, Babu Owino na Mejja Donk. Sisi wengine tukienda huko wakituona watatoka mbio. Tuambie tu hiyo building yangu ni hayo tu.